Naitwa Mwene Mwalyasi. Kwa hapa nimekuja kama mlezi wa vijana ya kata Nsalala. Nadhani barua ninayo nyumbani ambayo nilipewa kuwa mlezi wa kata wa vijana ya Nsalala. Ndugu yangu mwenyekiti hapa ni muda mrefu amenitafuta, kwa bahati mbaya kwa majukumu ya hapa na pale, kuna vikao vingi sana tumeviahirisha nadhani. Tukipanga na kuwa sipo, nikipanga na kuwa sipo, lakini mwingine akaniambia, Mwene, na kuomba utakapokuwepo Mbeya, basi nakuomba hiyo siku tuambie tufanye kikao. Hivyo toka Arusha nikaambia mdogo wangu saizi Mbeya nipo, niko Mbalizi. Akaniambia tufanye kikao leo, na nilikuwa nimesahau. Uliponipigia simu asubuhi ndio nikawa nakumbuka kwamba hey, kumbe leo kuna kikao. Lakini kwa yote siwezi kwenda mbali sana. Naomba kwanza niwapongeze kuanzia ngazi ya tawi. Kule kuna wenyeviti, kuna makatibu, kuna wenezi, kuna mabalozi kule chini kabisa. Niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Lakini pia tuna ngazi ya kata ya chama, na pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Bila mabalozi, bila kuwepo na viongozi wa matawi na kata, hatuwezi kutoboa. Huko juu wao wanaangalia huko chini, huko juu wao ni maagizo, lakini ambao tunafahamu mpiga kura ni nani, ni mfate nani, ni kuanzia ngazi ya balozi, matawi, kata na kwenda juu. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba au tuweze kuhakikisha kwamba tunawashawishi wanachama wote kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja uwe ni uchaguzi ambao utakuwa na ushindi. Lakini nisisahau, yupo diwani wangu, bahati mbaya nimempigia simu, rafiki yangu sana Mnyota, penda Mnyota, jamaa yangu sana. Akaniambia, mdogo wangu nitamani kuja, lakini bahati mbaya kuna sehemu nipo, naomba kaendelee. Diwani ambaye tumempata ni mzuri, anafanya kazi, yuko bega bega na wananchi. Mimi kuna kazi nimefanya ndani ya kata hii, hakuwahi misi hata siku moja. Kwa hiyo ni diwani ambaye tumunge mkono kwa wakati huu, wakati yeye ndo kiongozi wetu wa kata. Lakini pia kuna mzee wangu, baba yangu, mimi namuita mzee wangu. Oran Manase Njeza ni kama baba yangu mimi, ninamheshimu sana. Ni mzee ambaye anafanya kazi, mnamuona anaibua miradi mingi, mnaiona na kila mtu anashuhudia namna kazi anavyoifanya. Kuna mtu mwingine nishawahi kumwambia kwamba kuwa mwenyekiti wa kamati, jamani, hivi unafahamu nafasi ya kuona kipindi kile alikuwa ndio mwenyekiti wa bajeti ya serikali, sawa ndugu zangu, iliyopita. Yeye kwa ndio mzee wetu ambaye alikamatia mwenyekiti wa bajeti ya serikali mwaka huu ambao umepita. Kwa hiyo ni heshima ambayo Mbeya Vijijini tulipewa nafasi kubwa ambayo kwa watu wengine hawezi kuelewa, lakini kwa nafasi moja nyeti ambayo wabunge wengi waliitamani waipate, lakini mzee wetu aliipata. Ni wakati ambao ni lazima tumuunge mkono, lazima tufurahie kwa nafasi ambayo mzee wetu aliipata. Sawa jamani? Oran Manase Njeza oye! Mtungilwa oye! Mnyota oye! Nasema Mtungilwa sababu hizi ni kata pacha, Mtungilwa na Mnyota makazi wakati mmoja wote. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tuwashukuru hao wote ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endapo kama Mheshimiwa Rais leo hii inawezekana diwani akaongea leta barabara, mbunge akasema leta barabara, lakini kama Mheshimiwa Rais hatapitisha barabara haziwezi kufanyaje? Haziwezi kujengwa. Kwa sababu ya mafiga haya matatu wamekuwa wakiungana kuanzia diwani, mbunge na rais. Ndio maana maendeleo haya yanafanywa leo hii tunayaona. Ndio jamani, mwakilishi wa mbunge amesema hapa kwamba kuna barabara leo hii Kata hizi zinaenda kuboreshwa na kujengwa, si ndio jamani? Ni jambo jema ambalo lazima tuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ambao tuko humu ndani lazima tufurahie, kwa sababu wenzetu huko sasa hivi wanalukaluka tu, hawana issue yoyote, si ndio jamani? Lakini ambao tuko humu ndani tufurahie kwa hiki ambacho tunakwenda kukiona, sawa jamani? Mimi binafsi inawezekana nisiwe na mengi sana, najua tuko hapa kwa ajili ya nini? Ya harambee, si ndio? Nataka kuona hapa Mwene anatoa kitu gani, lakini na pia nisifiche sana, mimi kwa nafasi yangu niko Wizara ya Ardhi, Nyumba ya Maendeleo ya Makazi. Mimi ndo mthamini mteule wa mkoa wa Mbeya. Mimi ndo mshauri wa rais masuala ya uthamini wa mkoa wa Mbeya wote, sio Mbeya vijijini, sio jamani, ni mkoa ukienda Kyela, ukienda Mbarali, ukienda Chunya, Mbeya vijijini, Mbeya mjini, si ndio? Ni kijana mdogo ambaye nyumbani kwetu ni wapi? Ni Mbeya vijijini, si ndio jamani? Kwa nafasi nilionayo, mwananchi yoyote una shida maybe ya kupata hati miliki hauna, kuna mtu mmoja mmoja anakusumbua sumbua, si ndio? Migogoro ya hapa na pale, wewe piga simu moja tutakusaidia. Ile siwe saa 6 usiku nakuwa nimelala. Piga muda mzuri tutasaidiana. Mimi ni zao lenu hapa, na wadogo zangu nawaona, kaka zangu nawaona, mama zangu nawaona, babu zangu nawaona, si ndio? Mimi ni kijana wenu, msinichoke, si ndio jamani? Mimi naombeni, nawaheshimu sana, ninawapenda sana. Babangu yuko pale Madugu Malila, mama yangu anatokea Iwindi huko akina Nswira, naona wafahamu. Anyway, mimi mtu wa nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu ya hili ambayo umeniita ndugu wangu, ni actually nisema nilikuwa nimesahau walivyonipigia simu asubuhi, nikasema hey, moto umewaka leo. Nikasema lazima nije, si ndio jamani? Na kama mlezi ulivyonichagua, mlivyoniteua nyewe wenyewe, nikasema siwezi kukosa kuja kwa sababu ninawapenda. Kwa siku ya leo mwenyekiti, leo tarehe ngapi?
27.
Tarehe 20 ngapi?
27.
Tarehe 27. Mtakabidhi 500,000 keshi leo tarehe 20 ngapi? 27. Naomba tarehe 15 nitamalizia 500,000 iwe 1,000,000. Huwa tuongeagi sana sisi, huwa ni matendo tu. Lakini nakabidhi fedha, naongea jambo moja. Mwene, nimekuja hapa kama mlezi wa kata ya Nsalala wa vijana. Tusije tukatoka hapa tukawa na maneno mengine ambayo si maneno sahihi. Hakuna mahala Mwene amekuja kuomba sijui nafasi gani. Nimesema hapa na nimesema nimemkwepa mara nyingi kwa sababu nilikuwa niko busy, si ndio? Akanambia, brother, wewe ndo mlezi wetu, unavyotukimbia hatukuelewi. Mnaelewa? Naomba tukitoka hapa, Mwene amekuja kuwasaidia vijana wa kata ya Nsalala. Na mwenyekiti, na kuomba kitu kimoja, niko tayari kuhakikisha kata zote zilizopo zikawa na uchumi wa kwao, na wewe watakumbuka siku kistaafu, sababu wewe leo ni mwenyekiti, lakini kesho sio mwenyekiti. Lakini ukiondoka hapa waseme Festo amewahi fanya kitu moja mbili tatu. Sisi tupo, tupeni barua zifike ngazi ya wilaya, zitufikie. Nataka vijana mkiwa sehemu mnashangilia, mnakuwa na mradi wenu uko wapi? Nyuma. Usinashangilia ili upate 5,000, haitakusaidia. Na nielewa? Na mimi ni muumini wa kitu kimoja, ni muumini wa kutoa kitu cha jumla ambacho kitawasaidia watu wengi kuliko kuniita pembeni Tugimbe nikupe 5,000. Sitokupa hiyo hela, sina. Otherwise mamangu naumwa, mwanangu Mwene mimi naumwa, nimeshindwa matibabu hospitalini.
Nitakusaidia haki ya Mungu na mwezi kwa hapa. Ila ukiniambia njoo tugimbe hapa, unajua mimi niko na wajumbe, mimi sigombee ubunge wala udiwani. Lakini hapa ni nyumbani, nimeitwa nyumbani, nyie ndio mliomsomesha nikafika hapa, maombi yenu ni makubwa, nikapewa nafasi ya uteule wa mkoa, nyie ndio mlioniombea, ingekuwa sio nyie nisingekuwepo hapa. Uongo jamani? Naomba hesabu hiyo hela kama itafika, sababu dogo mwene muni muni, hamna huni hapa.
Moja, mbili.
Weka pale moja moja.